So how does it feel that mlikuwa ahead of your time?
Lakini nini ukwa kitu fani, mtu akianza anakuanga humble. Hata nyinyi sahii mnaweza kuwa humble sahii.
I want.
Sahii hamjakula hata 20K, lakini kanaingianga tu kwa stream yako hivi. Nakwambia huyu creator alini size juu chini nikaa ni juu. Anataka kutouch hiyo, anataka kutouch hiyo greatness, anataka kufeel, najua Bobby, Bobby ni best yangu.
Associated with you.
But as soon as umetoka kwa hiyo limelight, uta notice kwao sasa pia umekuwa ordinary. I think hata this is my last podcast.
Really?
Huh?
Yeah, I think this after this I don't think I'll appear in other podcasts. With comedy, you are allowed to play as many characters as you can. I wish agencies would have creators working for them. And what I mean by creators is ndani ya agency kuna content creator. Hiyo siku mpaka tulishikwa. Tukaambiwa delete kila kitu. Mi personally tu unatik kila kitu, unajiambia ni nini sijadu.
Episode 35 of the Banter Box. Thank you guys for tuning in into another episode. My name is Jonte.
My name is Natasha.
And of course, on today's episode, we have a guest. A self, mimi namuita self-proclaimed humble man. Huyu jamaa anasema kila mahali akisema kitu anasema, "Manze mimi ni humble."
Manze, like, okay, najua mjaniuliza, but like, okay, nataka niwashow tu kitu, lakini mi hata nilishangaa sana.
Anasema but mimi ni humble.
By the way, hata ninajua mshajua ni nani. Kama anakuanga TikTok pale tap tap usiku, anakuanga ametuvalia vest.
Why am I? So kuna day fulani nimeingia live yake alikasema ati hi, I'm from Australia, akasema oh thank you guys, hata niko na mafan kutoka Australia. Okay, so acha guest ajiintroduce man.
Ni Bobby Junior.
Hey.
Pigeni nduru kama stima zimekaa. Najua maGen Z hamjui huo ni nani, huo ni Bobby Mapesa.
Okay.
Ni Bobby Mapes.
Oh, mi ni nini? Mi ni
Ushaisikia wimbo? Sawa, kweli hujaisikia hiyo
mi
And then funny
wimbo.
najua.
thing nilikuwa nataka kumuita
And lyrics next ni?
Si nini?
Bobby Mapesa.
Acha.
Ndio hiyo.
Gen Zs. Okay, so
Nilikuwa ni kuintroduce hivyo. Sijui mbona nikawali.
Skia, yeah, but my name is Bobby Jr. Founder of East Meets West, content creator na filmmaker.
Wapi nduru ya Bobby tena? Sasa Bobby ni jina ya ID.
Ni jina yangu ya ID, Bobby Junior. Hakuna hata mtu imagine jina yangu ni Bobby Junior.
Sasa acha nikuchekeshe. We were looking for your number. So John akanitumia namba, akaniambia, siko sure kama hii ni namba ya Bobby. Tutaweka namba ya Bobby hapo kwa nini kwa screen umchangie.
Oh, M-Pesa.
So now akaniambia hajui. Sasa nikamwambia sasa what do you mean haujui na uko na M-Pesa app? Like you can just put the number.
Nilikuwa nafuliza.
Si lazima utume.
M-Pesa hapa haijakuwa ikifanya.
Inafanya.
Inadu.
Ai, kuna time niliambiwa ilikuwa under maintenance, ilikuwa inafanya double payments.
Don't lie.
Usiekelee umaskini.
Okay, I guess ina depend na do uko nao kwa M-Pesa, ndo nimeona hivyo.
Please. Acha kuwekelea Fuliza na M-Pesa app.
Sasa nyinyi mna transact below 1000, so ni sawa.
Usiekelee umaskini M-Pesa. Hapana, usiekelee umaskini M-Pesa.
Okay.
Nikaeka namba hapo, niko na Bobby. Jina ya M-Pesa ni?
Bobby Junior or wala iko kwa ID yangu iko, imagine.
Si, hakuna junior. But kwa M-Pesa haiko.
Basi hiyo tu ni M-Pesa kwa M-Pesa.
Oh,
But ni jina yangu iko hadi kwa birth certificate.
Kai. Ushaiona TikTok ya Bobby wewe? We, pale wa mama tu.
Alafu anaingianga, ameingia jioni ni kama mpiga hadi makeup. Asema, sana umeumaliza. Guys, mimi ni humble.
Kwanza nisha fight na mtu kwa live ya Bobby, hata sijui kama ulishaijua.
Right, yeah.
Kwa comment section tulipashana na mtu, na mtu anajulikana kafupi.
Nani? Mseme tu. Oh.
Nilikuwa nabishana na kwa live yako day fulani.
Kwa nini?
Sijui mimi nilikuwa napiga story na wewe and then aka make a comment. No, I said something, then aka make a comment under it.
Oh.
Then nikacheka, akasema, na usidhanie sijui. Alisema unacheka na we si type yangu. Wacha mimi nianze
Hey.
Ah, yeah.
kuwaka moto.
Emotional.
Sasa nani aliniambia Kiriku?
Lakini unaona ukiwa nini, ukiwa inaitwaje, ukifanyanga live most times unachanga uonangi all of the comments because pia zinaendanga haraka. So unajua na maybe tuseme mi normally nikikam live nimekam na story time. Because kitu moja wasa understand manze, nilianza kufanya asi hiyo wana understand.
We ni mhumble.
Hiyo wana understand. But nilianza kudo lives kitambo before hata Kwanza on Instagram, before any creators wakam na hizo ma story time kwa live, I think mi ndo nilikuwa amongst mse wa kwanza kabisa, and nilikuwa naona hiyo interaction.
The first people.
So by the time TikTok ina happen, nika move to TikTok, nika notice TikTok inapata engagement more than on Instagram, but watu walikuwa nadhani hivo. So most times nikipeananga story, ndo nisipoteze pia chain of thought yangu, sipendangi kusoma comments, juu saa utasoma
Moment.
Oh, uchanganyikiwe.
comments alafu usahau. Alafu unajua zingine sasa lazima pia ukwe as a good storyteller, lazima uongeze chumvi kwa story, unajua.
Of course.
So hawezi piana tu story, tulienda, unajua, tukafika, tukakula bash, tukarudi mtaa. Lazima uchoche use, acha nikwambie, ukishafikanga event na upate traffic hivyo ndo unajua event imeba, watu huko wana dance kwa barabara. Unajua lazima umake hiyo story interesting to the point that msee anakaa anasema anataka kuwatch hiyo nini.
Ai, jameni.
So
Story till the end. Na nini ilikufanya like uanze tu? Ama you are experimenting una expand your creation.
Then I think pia as a filmmaker, normally nilikuwa nataka avenue ya kuona venye wasee wata react. Unajua ukitengeneza film, unaona watu wata get end product, but nafeel kama we si a good storyteller verbally, hata ukikuja kuandika hautakuwa mnoma, una get,
Itaingia.
That's
hautakuwa tu mnoma, hautakuwa na hiyo nini. So for me, I think nilitumia hiyo aspect ya live kusharpen skill yangu ya storytelling. So ndo nilikuwa naido, that's why sikuwa nazisave, juu nilikuwa nataka tu kukua very authentic na kutell story zangu, unaget, si story za nini. But pia ilikuja ikaniletea shida juu nilikuwa na chill na watu, watu wanasema, "Hey, utatuanika kwa live yako."
That was where I was heading to.
But exactly.
Like sasa unapiga mtu story.
So sasa anasema, "Hey, utatufanya story time." Ah, lakini unaambia sasa hizi zile stories zili happen, ndo niseme story ni kitu tulishapata closure hiyo story na ili happen karibu 5 years ago,
Isha isha.
Years ago.
si kitu ya karibu.
But sometimes nakuanga tempted kusema story ya msitu hapo.
Sometimes tu unasikianga tu, ah, acha nai wake, lakini tena unaangalia unaona pia Benson, mi ni msee mpoa.
Wewe ni mpoa, wewe ni
Nilikwambia, yani
Mi ni
humble, poa.
humble.
humble, so lazima nikuwe considerate juu ya feelings za mtu mwingine, ndo nisikuje nikasema story ya msee mwingine and then na pia situmiangi jina za watu.
Oh.
Ndo sifeel azizi.
Basa hiyo ibambi next time utumie. Be fearless. Be fearless.
So unataka kuchoma kaa kibe. Unaenda direct.
Azi.
But anyway, so wewe ni creator, so okay, kwanza mlianza mkifanya as a group mkiwa na mi naweza regard as pod.
Yeah.
So fun fact, acha niseme, kuna mtu nilikuwa naye weekend ameshinda akisema fun fact akigundua kitu. So hata vile sauti imesema fun fact anajijua.
So utashinda hivyo.
Ni sasa tuliweza kuona kina Bobby, ilikuwa kitambo, is it 20 16, 17?
17.
17, si ndio? So ni kazini yake alishianga link. So hiyo time kina Bobby hata bado alikuwa na 5K subscribers na 2K views before aanze kufanya retouch.
Before nywele ifike kuingishwa ndani ya kofia.
Before nilifikia hapo.
Sasa mpaka anafunga ban nyuma.
So ilikuwa kitambo na ilikuwa fiti. So hata tulienda directly. Tunaongelea kwanza story. So mlianzaje kwanza za group? Of course hamkuwa wote chuo moja, but most of you guys mlikuwa chuo moja. So nitaongelea tu kitu yenye probably I feel like most of the time hujaongelelea ama maybe hujaulizwa, si ndio? So how does it feel that mlikuwa ahead of your time? Because mi na feel hivyo. Juu hiyo time tulikuwa tunawatchingi ama demo ali break pia wanaitwaje?
Over 25.
Over 25 na nyinyi na ma cooking channel za Wahindi. Hizo ndo zilikuwa YouTube, si ndio? So how does it feel that mlikuwa ahead of your time?
Manze mu sema mu kuwa grateful, mu feel like enyewe kusema tu kweli, mu feel like everything mu do, na sina ubaya, but mu feel everything mu do mu kuwa ahead of my time. Hata ukikaa muangalie reel zangu, mu feel like tu kiroho safi tu na feeling mu think ahead, because hata ndo maana saa hii wasaa kama waseme si mfanye tu podcast. Unaona venye ulikuwa unasema ulikuwa na regard tu podcast, ilikuwa the same thing tu. Haikuwa scripted, ilikuwa very authentic, ilikuwa on the go. Hakuna time tuliandika manotes ati tukuje tufanye kitu z. So for me I feel like ilikuwa privilege. That's why mu kwa content, hata kaa siko YouTube, mu feel like nimeona the birth of so many other channels, wase wenye wamecopy East Meets West, wase wenye wamenini, mu patana hata na wasee, lakini nini uko kitu fani, mtu akianza na kwanga humble.
Yeah.
Hata nyi sahii mnaweza kuwa humble sahii.
Ayo, wapi?
Sahii hamjakula hata 20K nini, lakini kanaingianga tu kwa stream yako hivi. Nakumbuka mimi najua kuna hata juzi, when was it, like I think this last month. Nakumbuka kuna creator fulani manzee, tukianza 28, around 2019 alikuja akaniambia, manzee, Walai ukajua venye umeniinspire Bobby.
Umtaje?
Azi, acha tu.
Ah.
Hizi vitu sipendangi nini.
Oh.
Ni mhumble, wacha
Unajua venye
Dago?
wewe.
umeniinspire sijui nini. Nikamwambia walai, akaniambia eh. Nikamwambia haina noma, mi hata imenibamba kujua tu hivi. Nipata naye bar next door. Nakwambia huyu creator alinisize juu chini nikaa nijui.
You're not serious.
Dem ama boy?
Ah, ni dem, alinisize juu chini nikaa nijui. Ni hadi nikamwambia hi, akanigreet nikaa saa mi ndo fan.
Alafu oh,
Ako like, what do you mean you're
Akanika
Anafanya
not telling
hi.
content gani tunaweza kuwa tunamjua?
me you know me?
Eh?
Anafanya content gani?
Peana description. Hapana ogopa.
Ah, sitaki tu kunini. We jua tu, ye ni content creator tu out of mi sipendi
So ladies, we kampuni iko na lawyer.
Wengi.
Tuko na malawyer.
sipendi kunini. So ilikuwa tu zile za hivyo ndo yukuwa regardless of kuwa ahead of time. Me, I think the best thing out of it all, mi nili have fun nikifanya hii kitu.
But sasa what do you think the reason as to why alikufanyia hivyo? Is it because
No, but hivyo ndo one thing pia nyi mnafaa mwelewe kwa game, hivyo ndo inakuanga when you're on top of your game, ni kama mountain. Ukiwa juu ya hiyo mountain, kila msee anataka kukua peace, kila msee anataka kukua best yako, kila msee anataka kuhang around wewe. Mi nilikuwa naingia club hata unadhani natumia ndururu. Nilikuwa naingia club hivi na buy bottle lakini nimejienjoy hii kitu.
like where Bobby? Ni mzuri baba.
Siwezi sema sijajienjoy manze. Nilikuwa naingia kwa club manze na buy namba tu, we ndo ule msee wa East Meets West. Nasema manze, nataka nikubuyie boti. Una get? So nili notice when you're on top of your game, everybody wants to be your friend. Everybody manze anataka kukua, anataka kutouch hiyo, anataka kutouch hiyo greatness, anataka kufeel, najua Bobby, Bobby ni best yangu.
Associated with you.
But as soon as umetoka kwa hiyo limelight, uta notice kwao sasa pia umekuwa ordinary. Kwao sasa wanakuangalia wako zile za huyu ni msee aliisha
Aliisha ama kwangi siku hizi.
So ni kitu haukuwa prepared for that.
kitambo.
Ulikuwa unajuanga kutakuwa na hiyo glory and then kuna time itafika like utakuwa unafanya vitu like as an individual.
No, because wacha nikwambie ukweli, eh? Cha ukweli, mi najua mi sijaisha.
Ah, ndio nasema.
Unaona? Lakini but unaona hivyo venye kuacha YouTube, yes, nimeona na wasee wengi, nimeona hata na wasee wameacha music, nimeona tu na wasee wameacha arts. That inafikanga place manze, by the time uko up there, alafu uko up there anymore, wasa hata kutreat the same way. Una get? Asa hata kutreat the same way.
Yeah.
So kama una hiyo self worth na hiyo self value, uta feel like, hey, manze, life yako imecrash. That's why utaona so many people wakianza kuona wana lose relevance, wanakimbianga to clout. Unaona, wanakimbianga to
Yeah.
Ako like, nimeboeka sana, mbona nisiambie watu niko na ball?
clout. Mi mamaneja wa watu wameni DM mara ngapi kuniambia stories za date client wangu, muonekane huko nje mko na kakitu. Lakini mi niko
Kama nani?
Sasa unajua hiyo ndo utamu
si, hizi ni vitu sasa
Na si tuko na
wa podcast.
siwezi
lawyer bana. Tuko
Hiyo ni utamu wa
sema.
kwani
Sasa unaona hizi ndo si
podcast.
ni NDA?
vitu
Na
Na ni
siwezi
tuko na
DM.
sema.
editor anaweza fanya pi.
Na tuko na ile tafuta ti.
Na akose tu alala. Shetani zake zimshike hiyo bata achilie. Alafu isemekana yeye.
Aseme hata mimi pia nataka kiki.
So ideally tuseme ushai ma celebrity nao ushaipita nao kadhaa kadha wa kadha. Of course pia ulikuwa
No, no, no. Wacha nikwambie ukweli. Si ndasemaje pia mimi I think
unajua na watch, so ukiruka mmoja na aha.
kuDMiwa na maceleb, nimeDMiwa. DM yangu maceleb wamekuwa kwa DM yangu, siwezi kataa. Musicians.
Wakidai nini?
Mrija.
Si.
Ah! Supplier.
Mrija.
Ay, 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 ay.
Wacha useme hivyo. Juu mademu hawakangi direct hivyo, wanadai friendship.
Okay.
Kuna oh,
Oh, wana different, wana different.
Wanadai tu friendship.
Okay.
friendship alafu.
So I think hiyo inakuanga the perks of pia kujulikana, that at the end of the day people wataanza ku hii association. To them association ina mean so much. So uta get attention, but then the most important thing ni ukistay true to who you are, uta notice manze hautaishuka. But the moment unaanza kuingisha vitu kama kiki, oh, so and so ana date so and so, ndo rating zako ziende, haisaidiangi na kitu.
Ah.
Because hakuna mtu anataka kujulikana kama ati Bobby huu ni ule chalia Natasha, una get, ama Natasha uambiwe eh?
Ah. So utaki Natasha?
In short, mi si mhumble.
Sawa sawa, tushasikia utaki Natasha, yani ati as in hiyo ndio the bad unamtumia the bad example.
Natasha anajua hata kwanza niko na mtu. Natasha ameona mtu wangu.
Oh.
Natasha ameona mtu wangu.
Mtu wewe. Sahii wasichana ungesema hivyo end of podcast.
Acha mchezo, kuna mtu sahi?
Sasa sahii wataacha kuwatch.
Hapa.
Basi acha akata, atakata alafu mwisho.
Hapo utapeleka mwisho. Haya.
But anyway.
Yeah, but then sa unaona pia si ati hivyo, pia mimi husema tu pia si kila mtu deserve access to you.
As much as uko kwa hii kitu, realize pia we ni star, na mi mu feel like safeguard nyota yako, because ukishaanza kukua easily accessible to people, aujui energies una mix nazo, aujui interactions zenye una mix nayo, na si kila mtu akona anakutakia mema.
Ndio maana nilipigia Bobby anaguruma tu kwa simu, ni nani?
I think pia
Astaki story zako. Pigia manager wangu.
Mwanzo cha nikwambie,
Aha.
I think hata this is my last podcast.
Really?
Eh?
Yeah, I think this after this I don't think I'll appear in other podcasts, respectfully too.
What a privilege.
Because then ni tulikuwa tumeongea kitambo about it. That's why hata ukiniambia nilikuwa too down.
Eh.
Pia si hivyo tu, ni pia najaribu kujireinvent, unaget? Sitaki pia hiyo kitu ya East Meets West ishinde imekwama.
You're trying
Pia nataka kumove on to the next step of life yangu pia.
to something else.
And then also,
But now the thing is sasa now you can't escape it even if you change your
yeah, no, I'm so wacha nikwambie, East Meets West, hata naenda kuget tattoo ya East Meets West. Like, East Meets West ni such a vital, manze, iko na weight kwa, unajua, ka ningeweza hata mi ningeita mtoto wangu East Meets West, ningeita moja East, wa pili Meets.
Hey, kweli we ni Mjaluo.
East Odongo.
Hivyo nikaita pamoja East Meets West, kujeni, wanakaa.
Eh? You West Junior?
Unaona, like, it's such a very important part of me, na siwezi kaa chini any day ni dharau penye ilinitoa. Manze, ilinifungulia mlango zenye siku aidhani itanifungulia.
Mingi sana.
That's why mwambia semu kwa content.
Hadi zile zingine.
Nilimeet president na nilimeet president through East Meets West,
Pia huyu.
Hiyo time ya Unye?
unaget? Time ya nani, time ya Ruto, yeah.
Ya Ruto bado? Okay.
Hata ile time ya Sakaja tuliitwa tu nini, Sakaja the governor. Nime meet international artists, nimekuwa backstage na wasanii wakubwa, nimepanda hadi stage. Like, East Meets West, man, yani mupata hata joy nikiongelelea, 'cause ilifungua so many doors that ungeniambia hiyo time ningekwambia, "Ah, uongo, wewe unanipima."
Haiwezi.
But imenipeleka, manze, nimemeet wase, nimemeet icons, role models, nimekaa kwa room zenye hadi unakaa kwa room hadi una feel like si belong hapa, lakini tu ni sawa, niko hapa.
Hata tu nika. Hata mi nishaipanda stage, guys, but during sound check.
Acha tu nikae. But unajiambia, unaget? So for me, always, it will always be a part of me that I'll never run away from. But pia tu musema East Meets West ni God's plan. Sikuwa nimepanga kufanya East Meets West. Mi nilikuwa na rekodi ya Shaq the Youngin, nilikuwa msa wa kamera nyuma Shaq the Youngin kwanza akifanya nini na Jemo ule msee.
Yeah.
Nilikuwa behind the scenes, mi ndo nilikuwa producer, cameraman hapo na editor. So sikuwahi dhani time yangu itafika, but time yangu ikafika, ikabidi mi ndo saa nikuwe mbele ya kamera.
Fika.
So musema ikiwa plan, haikuwa kwa plan zangu, ilikuwa kwa plan ya God, but bado niko very grateful for it.
So plan ya God ndio. So hii kitu of course iliisha without a notice. Na si ati iliishanga once. Ni kitu ili happen gradually. So ile reason big unaonanga iliisha ilikuwa jioni.
Watu wali grow up tu. Unajua East Meets West tulianza tukiwa 22, mi sahii niko 29. Unaget? No, kusema mi si Gen Z. Mi sahii niko 29 na nilianza,
Aha.
Okay, daddy.
Okay,
yeah.
Not daddy.
Okay.
Okay, daddy.
daddy.
Taki kesi.
Daddy. Aha.
But inaitwaje? So I feel like wase walianza kurealize, unajua, cha nikwambie, unfortunate truth is that if YouTube ingekuwa inalipa venye YouTube ya majuu inalipa, East Meets West easily ingekuwa Sidemen, East Meets West ingekuwa Beta Squad easily.
That's true.
Yeah.
Unaget? Because then tunge survive from content, hakuna venye tuna need nini. But if you genuinely come and look at it, unakam kunotice inabidi uslave, inabidi ufanye kwanza. Unajua saa hiyo time si tukianza wasa wakuwa na bado ilikuwa musema hata ningekuwa YouTube sahii, as in sahii ndo ingenipata naanza East Meets West, East Meets West ingekuwa imetesa hii town, because hiyo time kwanza ni 2017, unaambia msee YouTube, kila mtu analia bundles. Hey, manzi, kitu itakula bundles haya.
Ati YouTube, hey.
Bye bundles, watu wamelia bundles.
Kweli.
Ushatoka hapo, unaambia mtu subscribe, anadhani kusubscribe ina cost do. Yani kabla hiyo tu, yani nakwambia, by the way, acha nakwambia, wasa kitambo anaweza kuambia it was such a hustle to make a name back then, because wase wako wameunderstand YouTube hivo.
Afikirie the whole thing.
Then sasa ukuja umake hiyo do, unaanza kunotice, manzee, sina ubaya, but brands ndo zimehelp so many creators kustay afloat, because YouTube
Yeah.
Iko na ija nini?
bado, kusema ukweli, hailipi venye inafaa. Na wale watu wanalipa vipoa YouTube, utapata wanafanya, hakuna mnafanya less than 3 videos a week.
But even before hata useme story ya hiyo do, even vile umesema hiyo time ilikuwa young, do you think even kwa in your group dynamic, that group, you guys were not aligning sana sana when it comes to finances?
Not really, because I think pia mimi
Hata hakuwa na mtu mmoja mwenye alikuwa like, "Guys, hiyo 20K bwana, situshike county, tushike county"?
unajua hakuna ati hakukuanga na issue, because I feel like one, everyone was equal.
Hakukuwa na kaunti bana.
Hakuna, and that's what ilifanya tukakuwa na such a longevity kwa game. Everyone was treated as an equal. Hakuna msee mwenye alikuwa, hata mi mwenye nilianzisha group, mi sikuwa better than the rest. Unaget? Kila msee tu alikuwa equal.
Iko sawa.
So hata do ikikam, tuseme tungeka do certain, tulikuwa tunatoa tithe. Ilikuwa very important. Hivyo tu ndo mi nimelelewa, kupea God 10% yake. Na hizo tithe ndo tulikujanga kubuild nayo classrooms. Unaona, at least tukacha hata ka legacy yenye kuna watoi wako Thome, classroom zao wanasema, "Manzee, thanks to East Meets West." Unaona? So after hiyo ndo saa tungekuja tuseme saa kila mtu anagawana, ina split even kama ni nini. Alafu kumbuka saa tuko group ya watu wanane, so hata mkisplit hiyo do, nilikuwa naambia msee, yes, tulimake mita, but unaona split mita watu wanane ni so so so.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
Na hiyo mita amemake it in 3 months, so bado hiyo so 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 ni kama amemake 30K a month. Unaget?
I get what you mean.
So pia na group lazima uunderstand that group, yes, inabamba, but wakati nakam kusplit unakuja kunotice
Inakwanga na umeona video hiyo ya Charisma akiexplain mbona wali break up? Uliona?
Bado.
Walikuwa anasema when ali, that's why I've asked you about the finances now, since you guys are in a group. So walikuwanga wanne ama watatu?
Watatu.
One.
Walikuwa So what happened was they got a gig, wakapata a million.
Le band.
Charisma akawambia nusu iende kwa the music, iende kwa music, the rest sasa ndio wagawane.
Music.
But now the others walikuwa like, hiyo
Wagawane yote.
Hiyo issue ya kureinvest kwa art back to whatever.
mita iishe yote.
But you can also blame them, because pia kumbuka manze, hii game before ukule reward kama hiyo, manze, umekuwa kama mimi nilijua, mi nimejua kina Charisma 20 ole band, bado Joel nilikuwa naye nini, nilikuwa naye man, si Man with the Bass, Joel nilikuwa naye primary, tulienda the same primary.
Ye akasema yote tu akatana kubwa unaongo umetafuta. Oh.
But then mi kukam kwa jua asa alianza kuimba karibu 2014. Ndo nani hata pate na upate hiyo ni ile number one, ile ngoma yao hiyo number one, hiyo ndo ilikuja ikakuwa hit, na hiyo ni after like how many years, like 4 years or something.
Yeah. Kweli.
Then Charisma sasa pia mwenye amekuwa kwa hiyo game for so long akuja apate Sina Noma My Guy. Una get like hiyo longevity pia saa zingine mse utusemanga tu, manze nyewe tumepitia mateso, tuchukue tu ido tukule kwanza, tuambie tu mwili pole.
Ule. Ndo maana naonanga it's very important. Nasemanga tungekuwa tu tunaweza, tungekuwa tunafunzwa about finances at a very young age.
True.
Na pia vile umesema, there's something I wanted to touch on, hiyo ya una feel umeanza, kama umeanza kufanya kila sema my niche is comedy, nimeanza kufanya kitu na imefika mahali watu wanaanza kuboeka nayo, and I'm like, "Guys, mlinipendea hapa, like si muendelee kunipenda."
But you see, with comedy, me feel like the luckiest entertainers are comics. One of my good friends, closest friends, Samiro. Samiro, si, mi na Samiro, we live in the same place, anaishi chini yangu. And one thing I normally tell him is, with comedy, you are allowed to play as many characters as you can. So you see, with comedy, you can reinvent characters.
That's true.
Unaona, Samiro alianzanga na ile we, kama una mtu anakupenda lala saa 2.
Sana na tumalizie internet.
Unatumalizia internet. Unaget? Akatoka hiyo akaingia yeye na nani? Akatoka hiyo akaingia yeye na Shigwan.
No super.
Nini ya mtaani. Akatoka hiyo. So always being in a place where unaweza ji-reinvent. Because yes, it's true. Tumeona comics hata wa TikTok wenye walikam wakahit, but kama huwezi reinvent character yako and be able to adjust and play so many different characters with so many different roles, then that's how utakuja wasa wataboeka nawe, because watakuwa zile.
Kama Michelle, ude anaitwa Michelle, watu wataanza kuboeka naye. Oh yeah, aki guys, mlianza kumsupport.
So tunajaribu kusema tu the same way sahi, okay, for you guys, hata we sahi probably kuna places bado like jina ya group yenyu like bado inakuokoa in pitching and all that, ndio?
Yeah.
So na feel like iliwork fiti, and like sahi unajua TikTok sahi, actually TikTokers wa sahi wenye wako kwanza like maybe 3-4 years ago ni mtu anajulikana, like unakuwa famous leo, Kesho mtu mwingine amekaa, wewe story yako imeisha.
That's true. That's true.
Na umeacha hapo na 350K followers, real, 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 si ndio?
Yeah. Yeah.
Na some 1,000 views. But so kitu ingine pia na feel like, okay, ni opinion tu, hiyo kukuwa ahead of your time pia iko na a lot of implications zenye ni negative. So don't you feel like kuna mahali ilifika juu hamkuwa mnajua mtu yote mwenye anafanya hii kitu, so mmefika place fulani mnafaa saa kuwa mna handle maybe gigs or something, ama mko na numbers, but sa mlishindwa kufika a step higher ya conversion?
I feel like unajua uzuri ni by the way tulianza na hiyo ni one thing more thank God for. Hata personally kama Bobby content creator nimeweza kuwork with so many big brands. Unaget, niko na 19K followers on Instagram, but ukiona catalog ya brands nimework nayo, to some extent utafeel like, umse ako na masiri zenye si hatuna.
Tuna.
But it's always the work that speaks for you.
Yeah.
Unaona, ni kazi yako always. Ukiwa ahead of your time, it will always make people, itakufanya ustand out because uchezi kama kila mtu mwingine, unacheza vi different. So sana hivyo naangalia naona hivyo because deal ya kwanza tulisign as East Meets West ilikuwa Samsung.
Ngapi?
Hey, ya ukweli tocha nikwambie. Acha nisiongelele because bado Samsung iko kwa bucket list yangu. So siwezi iongelelea because hopefully maybe one day, unajua na brands hawezi jua maybe.
Asa ilifika mita? Haikufika mita. Ilifika nusu.
Mita ya kwanza naweza kwambia tulimake was tulimake mita na Coca-Cola na tulimake mita na Gordons.
Ilikuwa direct ama through agency?
Ilikuwa through agent.
Actually another thing. Ni una feel like, not in a bad way, because najua most of the time una deal na agencies, which is okay. Most, si hata sai kila mtu ana deal na agencies. Unapata most of the brands inajaribu kuepa hiyo stuff za legal issues na battle, so wanaingiza agency and then wanaambia, hey, nyi mdeal, hatuelewi hiyo environment yenyu. So I feel like, okay, una feel like ni kitu fiti kuwork na agency ama kuwork directly now if na client if possible?
No, I don't think at any point every na feel like all big brands iko na wase wana handle ya marketing na PR. Hiyo ni standard.
Yeah.
Unaget, hiyo ni standard. Working with agency, mi sijai kuwa na shida na agency yoyote, to be very honest. I feel like nimework na agencies mob and me tu borako umenipea brief ya kazi unataka nifanye, nafanya. Unaget, nakupea.
Nafike bei.
But
Very important.
na unajua kila agency iko na ma guidelines zake zenye always do. Unaona watu feel like cause kama sahi mimi niko na work na Gordons, kuna vitu tu za hata kama ni pombe na hata kama utasema yeye ni pombe, kuna vitu siwezi do. Unaget, lazima pia mimi nikuwe responsible na character yangu regardless of ati niko kwa nini pombe. Hata mimi uko nje sifai kuonekana nimekata maji na dunda cause hiyo si picture poa regardless of
Yeah. Sasa utakuwa unachafulia Gordons jina.
But then that's true. No, that
like no, regardless of being anini ati juu sana nafanyia Gordon, sifai, mi ndo nafaa kuonyesha watu responsible drinking. Hiyo ndo kazi yangu, mi ndo kukuonyesha manze, unajua nini, usipige hii kitu na chupa hivi.
Oh.
Unaget, weka
Nilikuwa naambiwa ati EBL haitaki walevi.
Lakini sasa Bobby, niko club natoa wapi hizo machungwa unawekanga kwa chupa?
nini. Lakini sasa unajua uko na
Kwa like
Sasa
maji yako, uko na nini na unaipima vipoa.
Juu Bobby uchachisha hapo unaweka machungwa, sijui nini, natoa wapi hizo berries kwa club?
Syrup.
Hizo ni za video, hizo ni za nini za video, but kwa club bado pia unaweza itisha cocktail.
Alafu sasa. Naget.
Sema tu nipeni cocktail ya Gordons, utapewa cocktail ya Gordons. So I feel like normally with agencies ina depend tu, unajua agency pia imepewa directive. The only thing tu musemanga na agency that I hope sooner or later what I incorporate is I wish agencies would have creators working for them. And what I mean by creators is ndani ya agency kuna content creator, because I feel like also at times agency don't understand content creators. Most people wenye wamefanya agencies utajua mostly they do marketing.
Kwanza ukituma concept. I feel ni kama kunaonga na like a miss.
Unajua, so
Hawaelewi concept.
unaona, and then tena pia hawana ile sense of direction in terms of, no, that's wrong, let me not say hawana sense of direction, let me just say that pia unajua ikiwa ni msee mwenye ana ni content creator as well, anaweza get your point of view, akwambie hii idea ni noma na ukiongeza hii je, unajua, ama twist hii na hii itaipea hii. But unaona most times agency ni kama audience tu. Ukiwapea content they can either choose to like it or not like it. Unaona, but na ujui Ajui most of the times kitu wewe kama creator umepitia kwa field, because unajua si creators tunajua utaenda place, manze, umeshoot, unaambiwa ufai kushoot huku.
Ka Railways.
Oh, Railways kwanza ujue nilishoot na nini, na simu. Na hiyo time tulikuwa na Kiguta, big shout out to Kiguta. Hiyo siku mpaka tulishikwa, tukaambiwa delete kila kitu.
Ai.
Hiyo shoot yangu ya Railways tulishikwa, tukaambiwa delete kila kitu. Thank God to iPhone, ukidelete everything inaenda kwa nini?
Three. Kwa bin.
Recently deleted.
Recently deleted.
Deleted.
Sasa uzuri zilibaki hapo. So yeye ameona yeye tumedelete kila kitu, but unajua sawa, I understand hiyo value ya art. Na musema pia if yes, najua ni vibaya kushoot huko, lakini pia angalii like pia si tuna promote na tuna market the place indirectly, una get that many people watakuwa hata from hiyo video, wase wengi walikuwa wananiambia, "Hey, manze, nataka kupanda train, niliona hiyo train kwa nini yako." Watu wengine wakisema, "Ni hard." So hiyo ndo I think the only thing gap ya kuna gap kati ya the content creators na agencies. I feel like agency should hire waingize hata mtu mmoja wa content creator ndani ndo ikuwe easy ku hiyo communication, yeah.
Okay, so but unataka kusema? Kuna kitu unataka kusema? Okay, so but acha nirudi kwa hiyo story ya group, so that pia niende nikirap hiyo story ya group ni also so that now that mlikuwa mnaifanya hivyo, of course, sidhani kama mlikuwa mmeplan. It's like it's inevitable that group lazima i break regardless of how mnapendana or something. Mlikuwa mmeprepare for hiyo? Mlikuwa mnajuanga tu siku moja kitakuja kuisha?
Mimi acha nikwambie, mi I'm grateful. Mi nilikuwa nataka kutoka on a high note. Like PLO husemanga, "A good performer knows when to leave the stage."
Stage.
So ukitoka on a high note, umeacha wasee bado akiquench East Meets West.
Wanting more.
Kama sahii kila mahali muenda mu bado muulizwa juu ya East Meets West.
Yeah.
Unaget? Na hiyo inamaanisha manze tuliacha on a high. Ningeiacha on a low ama tuiache na scandal, ingetarnish jina ya nini.
The whole group as individuals.
So I think too slowly by slowly, hata sisi hatukuwa tunajua ati East Meets West inaisha.
So you
Unaget?
Yeah.
guys did not know.
Yeah.
Hey, si ati tulidiscuss.
Lakini hamkuwahi discuss about,
Hata ukiai wauliza, hata kwa group yetu ya WhatsApp hakuna mali tumeandika ati East Meets West imeisha.
Bado iko?
Iliendanga tu group ya WhatsApp.
Eh.
Hey, iliendanga tu slowly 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 slowly.
but before hamkuwa mmediscuss what if, what if, what if.
Kulikuwanga tu na zile opportunities za what next to, unaget? So me slowly, I think highlight for me was when we did the live show. Nikaona watu 1000 wamekuja live show yetu ya kwanza.
Na mko consistent hiyo time hata.
Na hiyo kwanza, hiyo live show tungeifanya 2019, walai sikudanganyi.
Eh.
Huko kwanza hiyo before COVID tungefanya live show, I kid you not, tungekuwa hata kwa magazeti. 'Cause hii time by then, ukweli, 2022 hatuko consistent. Hiyo ndo time bado hata by the tunafanya video moja in 2 months, 3 months. Tuko na 3 months kufanya live show, but still 1,000 people walisema, "Wacha tukam show ya ase." That actually meant the world to me. So pia nilikaa hivi chini nikajiuliza, mi personally tu, unatik kila kitu, unajiambia, ni nini sijadu, ni nini sijadu?
But kuna watu walikuwa disadvantaged kwa hiyo break. Anyway.
No, I don't feel like that, because kama sahi kila msee, siwezi kudanganya, na hata ni kitu moja nilikuwa nasema, siwezi kaa chini nikaona ati zile venye wasee Nairobi Gossip inasemekana ati so and so kwa huu na huyu YouTuber anateseka.
Not
Hakuna msee.
Even not directly, indirectly, let me tell you, mlikuwa 8, si ndio?
kuteseka, no, not kuteseka ti per se. Yeah.
Yeah, tulikuwa
I kid you not, one or two people felt the disadvantage of the group breaking.
yeah.
Internally, even if they don't say it, there might, kuna hiyo thought ya, "Wa, manze, nilikuwa nimeona Exactly.
Hata si ati ni juu ya do something, ni una vile ulitik vitu zako. Kuna msee akutick zake.
Kuna mtu hakuwa bado amejije.
Kuna hiyo probability.
But unajua mi acha nikwambie kitu moja, mi nilikuwa na feel like kwa hiyo group kila mtu ni mnoma. And honestly, wacha nikwambie, unaona, wacha nikushow,
Ni mnoma kwa kweli.
Bobby
wacha
Unaona watu wana
andika tu come out clean.
nikwambie.
As
no,
Ah, zi, zi,
in, okay.
acha hata hivyo, acha hivyo.
zi, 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 zi.
Aya, eh.
Nilikuwa na feel like nikichagua ase, nilikuwa nimeona potential ya kila mtu. Unaona, Ray, nilikuwa nimeona Ray alikuwa make it into modeling vibaya sana. Unaona, Sami nilikuwa nimeona Sami, ule mrefu mdark.
Ah, Ray ni boy fulani mrefu hivi. Eh.
Ray alikuwa ameshika modeling. Sami nilikuwa najua Sami for sure.
Yeah, Sami alikuwa anafaa kuwa rapper.
Ah, ah, so, juu anaongeanga haraka.
Oh, let me tell you, you guys also.
Sami pia nilikuwa najua ataingia kwa hiyo field.
Uh-huh.
Sasha For sure sikuanga na doubt. So mi na feel like everyone as an individual, nilikuwa nimeona everyone as a powerhouse.
There's a guy alikuwa anakujanga, alitoanga ngoma, alikuwa anaitwa Stano.
Stano.
Ah.
Nilikuwa na feel like everyone is a powerhouse. So mimi haikuwahi fika point enye, to be honest, let me not lie to you, I felt like kwa hiyo group I'm the one who needed East Meets West more than everyone. Mi ndo nilikuwa na need more than everyone. If so, kusema ukweli, kama mnasema kuna mtu anafaa kuumia, basi nafaa kwa mimi, 'cause mi ndo nilikuwa na need. Hata hao wanaweza kuambia hii kitu ilikuwa ina mean so much to me, 'cause mi sikuwa na kitu ya kufall back to. Unaget? Mi sikuwa na ati nikidunda kuna kitu iko nyuma yangu. Mi ilikuwa all or nothing. Unaona, eggs zangu ziko kwa hiyo basket, sina support ya wazae ati mtaani nini na nini. Ni all or nothing at that point. So that's why nasema yes, najua kuna wasa walifeel maybe ikiisha wanafeel vizi, and pia nawafeel wakifeel hivo. Unaona, siwezi wakasirikia ati yeah.
Well,
But pia nilikuwa tu nakaa naiangalia, naona imeserve, yani imeserve purpose yake. Unajua, like mi na feel like mi niko complete. Siwezi kaa chini hivi nikasema ati oh, hii kitu haijadu. Na feel like tu as mimi sasa, maybe uongeleshe hao wengine, but mimi kama mwenye nilianzisha East Meets West, for sure, unajua there's a new chapter for East Meets West.
Hiyo ni wewe sasa. We as Bobby. Sika
Definitely there's a new chapter which singetaka the brand ikufe.
Okay. So kuna kitu mna plan anyway kufanya?
Unaget? So kuna like, kuna chapter mpya, kuna, unajua, maybe tu kuna something maybe, wacha niseme hivyo.
Something, yeah.
Oh, sawa.
Wacha nisipeane kila kitu, but kuna something else. But mimi personally na feel like hiyo chapter nimedu, nimeishi.
Sami arudi jo launch career yake ya rapping. Huyo jamaa, Okay, let me tell you, so Amita Shori, I'm gonna like, hey bro, nilikuwa naongea na sasa fulani kwa simu. Wow. Sasa pia kupatia brief ya content unaweza choka. So, okay, now that umeamua kutake hii kitu, so tuseme umetoka from EMW, so umeenda now as Bobby Junior, the humble boy. So, now that umeka ile place uko na mki earn as a group, na wewe pia uki earn now as an individual, una feel like unatumia content creation as a ladder ya kupeleka kufanya vitu zingine, ama unataka kufanya content creation like for the rest of your life ideally?
To be very honest, unajua kitu, fun fact, kitu wasee hawajaijua juu yangu, na hiyo ndo maybe side yangu watu wajaona, mi nimeshinda 12 awards in film. Na hiyo ni hiyo hata si sahi, huo ni huo Bobby. By the time I was 20, in between my 22 to 24, yeah, because recently sijakuwa niki nini film, but nilishinda 12 awards. So hiyo ilikuwa on the side, nilikuwa naiduingi tu East Meets West. Film industry Kenya ijafika place ya kugrow venye na need kugrow. Unaona? So if ingekuwa option yangu, ninge dive into film full, full time, ile tu roho safi, clean, ingie film. But film bado haijafika hapo. Unaona? Hopefully tutaifikisha hapo, but haijafika hapo. So content creation for me becomes place naweza execute film. Unaget? Like ukiangalia reel zangu zinakwanga short story.
Unaweza tumia like a proxy, yani yeah.
Unaona, like ni kama ni hiyo work yangu ya kukuonyesha. And I think that's why so many brands zupenda kufanya kazi na mimi, because siendi hiyo route ya "Oh guys, I'm drinking Coca-Cola, go, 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 yeah, it's so fantastic, wow, Coca-Cola."
Yeah. Ooh, wow. Coca-Cola.
Unaona? For me, muendanga na hiyo aspect ya film. Ukiangalia hata Nivea, nilipenda the last video nilifanya Nivea. Mu taka kuthink outside the box na kufikiria za filmmaker naweza enda to what direction. That's why all of kazi zangu zote mujieditia, sieditiwangi na msee. Ni venye tu siwezi jishoot because natakanga shot zingine zimove, but already niko na hiyo nini.
Exactly.
So for me na feel like yes, content creation ni hiyo ladder, but ukiangalia mu feel like mi ni diverse pia. Sitaki kujiweka kwa nini, because content creation bado inanisaidia kuperfect storytelling yangu.
Tell Okay.
Unaona? Na bado pia pale naangalia naona, nipigie hii shot, nifanyie hii shot.
Yeah. Fair enough.
Unaona? Bado the film in it bado naileta kwa content creation.
Content creation.
Yeah, so naweza sema na about the money, yes, the money as an individual imekuwa poa, because unaona saa pia mimi niliamua kuchukua hiyo Because
Kuliko za group.
Sasa kuambia watu wanapewa mita.
Oh, but okay, but kwa group kuna watu walikuwa wanalimananga because maybe hao wangeshikana wa combine do yao ikiwa ni kama as a couple. Of course kuna watu lazima walikuwa wamelimana kwa group, si ndio? Ah, wewe acha wewe. Hata Bobby utakuniambia ujai nini mtu yote kwa group yenu?
Usiogope.
Ah, wewe.
Na wacha nikwambie, hizo ndo unaona sasa, hizo ndo vitu zinafanya, hizo ndo vitu zitafanya walai kama mna hiyo work ethic, watu wanakuwa
Ah, hiyo ni Ah, hivyo.
Guy,
wanaleta dome zao za
Wewe acha.
ujai kutana na watu wenye wanagongana na wakiingia kwa wako
Wako tu serious. Si ni tuko tu.
watu wanaletanga dome zao za mtaa, watu wanaleta on set.
serious, wako mboka.
Ah, so nani kama nani group yenyewe analeta?
Seti group yetu kuna mtu yote alileta, but me always, that's even with me, hata me personally, strictly back then I've never, sijai kuwa na kitu na mtu nimefanya job naye.
Eh. Ah, hivyo.
Walai ni either udecide, walai nakwanga hivyo, ni either udecide tunapiga shughuli ama tunapiga shughuli.
Bobby hao super mlikuwa mnaleta na ama tu shughuli. Sawa.
Sawa, ni either uchague tunadu nini, because pia lazima kwa hii game ukuwe professional. Sahi kama tuangalie tu, it only takes one damn mistake kwa hii game. Hii game ni unforgiving.
That's true. It's so true because now macho iko tu hivi.
It's so true.
Hii game ni unforgiving, inachukuanga tu one damn mistake na wewe kuisha kila kitu hivo.
Lost contracts, you've lost contact.
So imagine wewe ndo umeenda uko kwa pod hivi hivi, ndo hiyo ume heartbreak mtoto wa mtu. Ya kuja aseme, "Oh, Bobby alinifanya 1 2 3 4 5." Una get? By the time kila mtu akuja anza kusema ati, lakini Bobby kwa mtu humble, hataanza hivyo.
Oh.
Utaanza, unakumbuka alisema
Unakumbuka kwanza kuna hii video alisemanga hivi na hivi. Because pia also you have to understand, kwa hii game people are waiting for your downfall silently tu.
Yeah.
Kuna watu unakwanga umebo na umewabo juu wewe uliamua kukaa hapo mwanze podcast, na hiyo ni kitu yeye amekuwa nayo kwa akili, lakini juu hajaweza kuido, umembo tu for a certain reason.
Even the guys.
But I feel like also in this industry ya content, be kind to everyone and anyone. In terms of let me give you an example. The other day nilipost kitu kwa story, but no one reacted. Na watu wengi waliwatch. Okay. Should I say it or not? But anyway, nilipost kitu kwa story. Mi nilipost na sikuifikiria until I met someone during Walker Town. Akaniambia, "Hey, Tash, ile kitu ulipost juzi inaweza kuingisha shida na hii kampuni." Na niko like, wow. I'm so sure, genuinely, vile umesema, if I wasn't maybe kind to people when you're to my fellow creators, ama sikuwa mtu, unajua sina roho mzuri. I kid you not.
Sasa pia wewe ni na mko humble, humble corner.
Mi manze mi ni humble ka
Hii hata ameitoa kwa live yangu.
Oh, ati big
Be kind majamaa kwa mtu mpoa. Hakuona kuna video Natasha alifanya akinienjoy.
but no,
niliona.
A whole video
Ai.
no real.
akinienjoy.
But na feel ni kama singekuwa nime make good friends in creators, mtu angekuwa ashaforward hiyo story kwa one of the influencer managers.
Yeah. Brand.
So na feel ni kama kwa hii game pia, as much as kila mtu anafaa kuwa selfish, as much as people are waiting for your downfall, be assured that also people are willing to help you and be willing to create a name for you. So it's not always the downfall, but that happens if you try and be in the good books with your fellow creators.
Okay.
Usikwe mtiaji, usikwe
Sikuwa mtiaji sana.
Watiaje hata wasurvivingi.
hawaezi.
Na see, don't feel like musema pia, don't think you're better than everyone else just because people are watching you, people are taking time to watch you. Don't, usianze kujigonga kifua ati sasa juu watu wanataka mapicha na wewe, ama ati oh, watu wanataka ma voice note nini. Like, behave tu.
Yeah, Bobby. Unasikia vitu Bobby ana. So but umesema tu juu nasema hizi voice note ni za nini?
Mi nimeambiwa na watu nitumie watu happy birthday voice note.
But oh, hiyo nakumbuka hiyo time, nakumbuka hiyo.
Oh, hizo a video
So we watu mlikuwa mna work nao personally, wewe unajiongelelea.
to shoot.
Uongelee the other group. Wewe hukuwa wifi, but maybe kwa group kuna watu walio, unajua.
Yeah. Mi ni mambo yao.
Sasa yani ndio maana tumesema si
Unajua mi mambo ya za watu by the
Ashasema ni mambo yao, tushajua basi iko.
wewe. Ah, basi shawajua basi.
Ni mambo yao, so iko.
Okay, basi tuiongelele kinyuma nyuma zin. So tujawataja, tujasema mtu yote. Una feel like iko na disadvantage ya wasee kuja kwa group, like wasee wako pamoja, so iliwa affect aje?
Iko na manzeni, ni place yako ya work, ni base yako ya work, respect it.
Iliwa affect aje?
Kuaffect sisi?
Eh.
Sisi hatujai kuaffected na kitu kaa hiyo. Sasa itatuaffect aje na ijai happen? Lakini tu unajua lazima ukuwe na venye mse usema, you don't shit where you eat.
Yeah, okay.
Like lazima uanze kurealize kuna vitu zingine haziwezi mix. Unajua kama mimi pase, Nilikuwa najua sikuwa nataka kukua like lazima ukuwe na hiyo balance ya kujua manze hii ni place yangu ya work, hapa ndo napata ido, so usi disrespect.
Yeah. Kweli.
Unaona, usi disrespect juu sasa umepata attention, umepata likes, umepata comments, ama umepata sasa watu wanakusifu. Usi penye tu penye umeanzia, heshimu hapo.
Sasa wewe ulikuwa celibate tangu uanze kuwa creator?
No, not really.
Okay, mafans here and there, nini nini. Not fans ati hivyo, as in ni fan mnakuja mnabongo, unaona, "Ah, inaweza." Unasema wewe, haya, unaambia wewe bye, acha tuna.
Manze si mi nikwambia, mi pia sikuwa natakanga kuwa easily accessible. Mi by the way, acha nikwambie, maisha yangu sahii nimekuwa tu na mademu watatu. Seriously tu nimekuwa na three girlfriends tangu three girlfriends
Huwa sasa ndio watatu.
Tu ni wife sasa.
sasa
Hey.
sijakuwa na nini.
So anaitwa?
Eh? Anaitwa Mama.
Hey, mama.
Oh, ni creator. Ni creator though, ni creator mo.
Eh? Ah, si creator.
By the how does that work in terms of
It's perfect. It's actually very perfect because I feel like
nimekumbuka.
unajua like an understand the game and understand kila kitu ina happen. And for me hakuna hizo pressure za, hakuna pressure mob because yako kwa kitu ya anafanya mambo yake, mi niko kwa field yangu pia.
Kuna mtu alitweet ati adem na girl alikuwa like, na madem wengi walicomment, walikuwa like, so the tweet was saying, mimi siwezi date mwanaume mwenye ni creator. Ati mtu anaeka simu alafu anarudi tena anaanza kutembea. Umeelewa? So ati mimi siwezi date.
Oh.
So most girls shy dating male creators.
Ati anajirecord. Okay.
It's understandable because pia the attention, unajua saa zingine awezi control hiyo attention pia una get na hiyo love. Unajua tena pia watu wanasema wako afraid, but pia ni the same girls who'll come see you scream, come see you jump on you, want to kiss you. Una get like ni the same.
Eh, we
Hii maisha ya Bobby nikiipata wewe, watu wanataka kunikiss.
Hiyo maisha ya Bobby pia anajiongelelea. Sasa endelea, Bobby.
Watu wanataka kunikiss.
Wanataka ulikisiwa wapi jamani?
But imeleta shida kwa relationship.
Yeah, kuna times tu unajua kuna mtu genuinely kama una nini.
What's the worst that has ever happened in that scenario?
Okay, ulikisiwa wapi akajam?
In your current relationship, that is.
Na atuambie past, utaharibu hiyo sasa. Madem, they are unforgiving.
Kama walishasameheana ilidai.
So enda kwa oh,
Lakini ya past, I remember my ex before huyu, there was one time tulikuwa tunaongea, tulikuwa at an event. Sa ile tunaongea, tuko kando tu tunapiga tu stori zetu, dem fulani akakama akasema, "Hi Bobby." Akasema hi, akugotea msupa. So mi normally like awezi ignore mtu niko naye, like regardless, pia ni binadamu. So niko yeye, "Say hi to my girlfriend." Akasema, "Oh, hi." Akatana akaniangalia, hata akumu acknowledge, akumpea hiyo time. Akaniambia, "When you're done with her, come look for me inside."
Okay.
I'm telling you girls.
Na akawalk away na akaenda.
Na si ni understanding.
Girls.
Okay. Kuna ile haizi hold.
Ah, msupa naye alikuwa anaambia watu kwanzia leo, ambia watu mi ni kazini yako.
Wala.
Alikuwa amejam ile kukuwa na nini, because pia unajua tena iko na pressure. I think also pia hiyo ilikuja na vitu za pressure, because nakumbuka later on after pia tumeachana, alikuja akaniambia ati every time alikuwa anapatana na mimi ilikuwa inabidi amebuy nguo mpya. Nilikuwa namwambia, "Mbona unabuy nguo mpya?" Ananiambia tu, "Manze, pressure ya kuonekana na wewe, sikuwa nataka at any point ama at any point mtu amwone," because alikuwa na feel hiyo attention yenye pia nilikuwa na get at that particular time, akuwa na nini.
Mtu amribamba.
So mi niko walai, na mimi nilikuwa na shati fulani Sunday best.
Piga ribamba.
Nilikuwa na ivadi, watu walikuwa wanajua ni yangu. Watu walikuwa wanajua hiyo shati ungetoka nayo popote akikwambia, "Hiyo mambo Bobby, hiyo mambo Bobby."
Tena tukikuomba, hii si ni ya Bobby.
But pia na
But I get the pressure iko. The pressure definitely is there.
because na get pia point ya manze anacarry your glory na bado anacarry your, as in, backlash zote zake una get, ndio?
Yeah.
Hata acha hivyo. Unajua nao vile watu sema sana sana, men mmejulikana kwa providers, si ndio? So now in the sense that hii watu sema vile demu wako anakaa ndio ina to tell vile wewe uko.
Wow.
So unapata that's why the
Kama ile statement ya una give understanding girlfriend.
exactly.
Oh.
Yeah.
So ndio maana maybe unaona anajituma.
Yeah.
So in sometimes even in my case I find maybe mtu nimekuwa na yeye pia yeye anajaribu anakuwa smart, anajaribu kununua nunua, like, and I'd be like, guys, how many times have people seen me in this jumpsuit? And you know me, I don't see it.
Lakini unaona pressure si wewe, pressure ni juu unaona kama machali wanaangalia wanaona
Yes, ni yeye. But that's a good partner because now what people definitely might be talking, no, kwani mtu amekaa tu na mtu pia anakaa hivi hivi, unakaa funny funny, unakaa vibaya vibaya. But that's crazy because Jameni, the pressure yenye watu wametuwekea huku nje. Ndio maana nilikuwa naambia watu siku ingine hapo, day fulani, watu wanashtukanga kuniona town. Watu wanashtuka kuniona nimepanda matatu. And I'm like, mlininunulia gari yenye sijui iko wapi. So juu mi ni creator nisipande mat. Unaget? Juu mi ni creator sasa nisiende town, nisiko down, nisiko downtown.
Kwanza sahi hata sahi ni sawa. Time yetu YouTube kila mtu alikuwa, "Oh guys, so come with me," wanaeka simu. Yani ilikuwa ni kama inaitwa essentials za YouTube back then ilikuwa gari. Kila content creator alikuwa na time yetu content ilikuwa ya ma cool kid. Unaget, wasa walikuwa YouTube
Kweli.
That's true.
hiyo time ilikuwa cool kid. Unaona, ilitekwa se kama big shout out and mko na so much respect for her. Watu kama Miss Trudy wenye walifanya kupanda mati kae like kuna wase wenye walifanya YouTube ikarudi back to civilization because hiyo direction yenye YouTube ilikuwa inaenda, no offense, but yo, yo, what's up my guy, is Shaq the Youngin ama LOD Zone nani, and not to discredit them, but hiyo time YouTube ilikuwa inakaa such a cool kid thing.
Normal. Period. Yes, kama hauna hauwezi kuwa na YouTube.
Kila mtu anaongea English, like kila msee, kina the Waboshas, John Kinuthia, kila mtu tu alikuanga tu mposh, mclean, mnini. So sisi tukikam tulikuwa bit alafu tena unajua sisi tulikuwa unruly, so watu walikuwa hata pia, yes, tulikuwa authentic, but some mjue mekam na kuna over 25 enye ni wasubtle, watu wanapeana, kila mtu anapea mtu nafasi ya kuongea, alafu hao ni kizungu, very, very demure, very
But then pia You go, yeah.
Very cutesy.
classy, very cutesy.
Na unajua ndio kitu inashangaza agencies sahi, because juzi when we were doing a specific campaign, nilituma concept, mi naongeanga Kiswahili sana. So I sent my concept na I sent my video na nimeongea Kiswahili all through and through. So si unajua for sure ukitumia influencer manager you get anakuforwardia vile client amesema.
Amesema, yeah.
So when the client alituma, alikuwa like, "This is the first creation nimeona ya Kiswahili." And I'm like, now it makes sense. So you find most creators pia wamejiekele pressure ya lazima nikuwe nikiongea Kizungu. What do you mean auongei Kizungu?
No, hiyo ndo ilikuwa the precedent, but also pia to get to a larger audience. Unaona, hiyo ndo pia, I won't lie to you, iko na perks zake because ukiangalia over 25 walikuwa nasikizwa in Uganda, in South Africa, whatnot.
Yeah.
Hata si tulikuwa na fan base kidogo kidogo, but pia tulikuwa zile za tukianza kuongea English haitabamba as such. Unaget, kuna jokes zingine tukisema na English si kama ukisema na Kiswahili.
Swahili, yeah.
So unaona, so pia hiyo ndo pia ilikuwa inafanya measures because alternatively kulikuwa na macollaborations. By the way, kuna vitu zenye hatukudo which were tulikuwa tunafaa kucollaborate na content creators wa South Africa, ilikuwa vitu in the works. Hizi ni zile story mwambe ase, yani nyie hamkujua East Meets West ilikuwa inafaa kuwa na show Azam TV. Tulikuwa tumepigiwa na maproducer wa Azam EA in Uganda.
Yeah.
Unaona, so East Meets West ilikuwa so big at that time that unaona, so pia unaanza kupiga hesabu, unasema ama tufanye English, guys, kamini tuongee Kizungu leo, leo tutry tu Kizungu. Mnafika katikati, ah, we kwenda wewe, wewe unaniambia nini? Watu wametoka off script.
Watu washatoka.
Na unaona sasa kuna wasee kwa audience wanasema hivyo, so always kutry kumake mark yako ni very important. Yeah.
Okay.
But sasa kama ni kampuni inajaribu kusell kwa local, I feel like it makes sense to try and push, because sasa una imagine, for instance, let me not be specific in terms of tuseme kitu yenye haiko worldwide, iko tu Kenya, they're trying to push here.
Yeah. But unajua
You can imagine hiyo content ungetaka maybe pia ifikie wase wenye wako mashinani,
Yeah.
Yeah.
wenye Kizungu kidogo, you know, I feel like I don't have a problem.
Ni noma.
You can speak English, you can speak whichever, really, really. But if you're really trying, like to be fair, I don't, kuna Mkenya ako Kenya
Najua Kiswahili.
Yeah, wako.
Kuna watu wanachagua Kiswahili kama option.
lakini ati hasikii kuongea labda,
Hey, kuna watu
Yeah.
lakini kusikia kuna wenye hawasikii, hawasikii,
hizi posh international schools wanachukua Kiswahili kama option.
That's an option. So
hawasikii na ni wa Kenya. Mi nasema Mkenya damu,
aski, kuna mtu aski.
Aski, hawasikii, yani hao ni posh posh hivyo.
Mluya Mjaluo. Hao ndio ninataka.
But then natumia kitu. Siko kama story ya dem alienda kwa ipod ya boys fulani naonanga kinini anatoka side za Lang'ata. Huyu dem alizaliwa, alisema alizaliwa Huruma, akapelekwa akaachwa na wazazi, so akapelekwa zitwaje hizi home adoption center.
Children home.
Kutoka hapo akakuwa adopted na wazungu. So ameadoptiwa akaenda akaishi Berlin, Germany. So hajui wazazi wake. Yeye anajua tu aliletwa tu adoption center.
Yeah.
Hajui, na anajua yeye ni Mkenya. Anajua mahali alizaliwa, lakini huwezi trace ati mtu alimletanga adoption center, but aliadoptiwa akaendanga Germany. So mtu kama huyo hajui anything. Then hajui, but anajua tu yeye ni wa huku.
Hajui Kiswahili.
Kwani hujaenda hizo mabash za ma cool kid ya you guy my guy?
Hai.
Mkwe mkini.
Walai bado.
I think Hata kama ndo maana nakwambia, no, the funny thing ni I don't think anyone nimeinteract na yeye.
I think umefika. Ushaenda hizo bash.
Kwanza mtu mwenye anajua Kizungu, wewe unajua hiyo conversation vile yuko ngumu.
Ukumbuki wala ati let everyone chuck 10 G's.
Unajipatanga Mtu anakuongelesha Kizungu, hata unadhani unajua Kizungu until you speak. So mi jipata nimeongea Kiswahili between the conversation.
Alafu tena wacha nikwambie, inakwanga tena nilinotice na hii kitu ya kukua kwa hii content creation space, kuna levels to these things. Kuna wase wenye ni, kuna watu wa level ya chini ni wase wako na, si level ya chini, kuna wase wako na do. Hao wako kama tuseme class C. Sawa. Class B ni wase wako famous. Sawa. Alafu class A sasa ni mwenye ako na do Na ako famous.
Na ako famous. Uko wapi?
Mimi?
Eh.
Inshallah tunaenda kufika grade.
Umesema unapanda grade A direct.
Inshallah tutafika A.
Yeah.
But kuna levels to it. Kuna wase wenye mi nimekuwa kwa mabash zenye nilikaa nikafeel yenyewe mi si mtu.
Ufai kuwa hapa.
Like una feel tu, na macool kid kwanza kwao.
Uko out of place.
Like atambui. Unajua ati, oh, so you're a YouTuber, so to do tukupige makofi ama tufanye nini?
Ata they don't care.
Yeah, they don't care. At the end of the day, hao kwa group yao.
Oh, hi guys, I'm Bobby, I'm a YouTuber. Guys, see we
Hao kwa group zao na iko hivyo. So ndo maana kuna level. So yes, mi nimekuwa na wase wenye tuko tunaongea nao, tunapiga story, nimeingia Kiswahili, ananiambia bro, hey, bro, chill. I don't get that.
I don't get it.
Hey, uko okay. Sawa.
So ni kitu struggle nayo hadi sahi. So ujiwekangi place.
Ah, si sahi.
Okay, sahi Oh, hadi sahi zile kona nimekupata.
Back then
Huwezi kaa hapo bila kizungu. Otherwise utakuwa bubu. Unaweza nyamaza the whole time. Mbona una dish na umenyamaza tu.
Sahi ni important.
Go like, yeah. No.
Yeah, that's a good one.
Ah, I Uh-uh.
Okay, so but so ideally, okay. Hata turudi tu story tukimalizia, tukisummarize. Umetoka mtaa gani? Of course tunaanzia nyuma. Nilikuwa nataka tuanzie mbele tukirudi nyuma.
Okay, mtaa penye nimenini.
Yeah.
So mi nimetoka Emba East kwa Babu Owino.
No.
Hiyo ndo place nimetoka. Then kuna nili huko, then kuna time nimekaa Isili hapo Biafra. Then chuo nikaenda Ofafa Jericho. Alafu nikatoka Ofafa nikaenda Pumwani Boys. Alafu ndo tena after Pumwani Boys nikaenda Riara Uni.
Oh.
Then after Riara sasa ndo niko hapa.
Ukaenda YouTube.
Nikaenda YouTube, pretty much.
No, it's a good thing. So but kuna ma content creators mmepata nao nyinyi mlikuwa nao either Ofafa, Pumu.
Kama Samiro tulikuwa naye Ofafa.
Mlikuwa nao Samira nango Ofafa?
Samiro alikuwa Ofafa Jerry.
Oh.
So Samiro, presenter Ali pia ni wa Ofafa. Yeah, kuna watu tulikuwa nao. Kuna watu tulikuwa nao. Mu semanga funny enough. I think once uko kwa hiyo space unaweza tell. Kwa limelight unaweza tell wase. Mara ya kwanza niliona Natasha ilikuwa Thrift Social ya Shekina.
Shekaina, sorry.
Yeah. Na hiyo time hukuwa na Shekina, hukuwa na jina.
Shekaina.
Hiyo uliniona juu ya stage.
Ah, sikuwa hata, sikuwa.
Hata hakuwa. I promise you niliona super and there was just, alikuwa kwa group kwanza. I'll never forget. Alikuwa kwa group. Na kitu ilikuwa inaniambia udem anaenda, udem ni star.
Hata sikuwa na TikTok hiyo time.
Hakuwa na by the way, funny enough, sijai kuambia hiyo story. Nilimwangalia hivi nikasema udem ni star.
Na mule niangalia ukasema.
Awe ni joker.
Nyota kidogo dim.
Awe ni joker.
Ai.
Nilikuwa na wewe ni joker. Wewe si tulipanda na ball. But yake ilikuwa thrift. Na hiyo ndo thrift.
Okay.
I think nilipanda juu ya stage. Nilikuwa na record juu ya stage. So nakumbuka, nimeona tu kuna, I think that's what people call aura. Nilikaa nikaangalia tu msupa. Nashangaa nako na mabeste zake kama wanne. But unamwangalia niko na kuna kitu nilikuwa nataka hadi kukam nikwambie manze kuna we ni nani?
Something, yeah.
Unajua nilikuwa nataka kumuuliza we ni nani? Uko na kitu. Ndo later on naanza kuona, later on naona udem ana do content.
Kitu gani? Bobby. Kitu.
Una get? Later on naona ana do content nasema, ah, wallahi snap. Na hivyo ndo imekuwa with so many other creators wenye nimeona nikasema, unaona, so pretty much ni kulearn how kunavigate na kubuild craft yako na kuunderstand uko wapi.
Yeah.
Unaona, penye umetoka imata, penye whatever cards umediliwa, work on that too.
Oh.
Nyota itambuangi place umetoka.
Ah, nyota itaki kujua. Nyota ni nyota.
Nyota ni nyota.
Ile short changing big mshaipigwa ni gani as a group ama as an individual?
Kulikuwa na ingine kwanza hapo tume Tumeitwa show fulani. Hiyo show ilikuwa inaitwa Afro Waves, sitasahau. My event organizer ametuambia hata msikam na nini, mmeagree kwanza, tumeagree kwanza ni pesa, tumeambia 50K, 50K sawa, mtafanya, mtakuja mshoot na msanii, sitaki kusema jina huyo msanii juu ni msanii mkubwa Kenya, mtakuja mshoot na huyo msanii nini nini, tutawapea 50K, hata msibebe food na drinks, mtakuwa backstage, msijali, kila kitu iko catered for. Tulienda kushoot video, YouTube video na huyo msanii. Huyo msanii akutokea, alitukalisha hapo 4 hours tunamngojea na tumehire equipment, camera, ni msanii akukam. Akasema huyo msanii alikuwa na issues na mama wako wake nini. Tukaenda event, siku ya event watu wajabeba do.
Hii ni 20?
Hii ni 2019.
Okay, tunaweza jua ni nani?
Time ya Gengetone pia imeshika. So event tumefika, event hata hakuna backstage.
Ni stage tu.
Wa!
Event iko na watu, so nakwambia hiyo event ilifika point hadi wasa walikuwa wanapewa food bure.
Nyinyi mmefanyia hivyo?
Yani vendors imebidi tu wamekam na chakula mob, inabidi tu sasa ma 3 ma 4 am wapewa wasee food. Omse akutupea hiyo do, main artist akuperform, akuperform, ana akulipwa pia.
Alikuwa nani? Tuseme tu kwa sababu hakuna
Siwezi front huo artist.
Oh, because hakuna kitu mlibreach anyway.
Like akulipwa msanii, akulipwa msanii akukam.
Anaimba nini?
Hiyo event anaimba hip hop. Hiyo event ili flop kuflop.
Oh, ah. Sasa ungesema tu hivyo.
Una get? Ili flop kuflop hiyo. Na tena kuna time fulani tulikuwa tuna work na brand fulani, nimeongea about it, and that's the previous management, not this management. Ilikuwa Big Square. So at the time, man, influencers, content creators hupitia, naweza sema yenyewe some of us tumecrawl ndo some of you mkawalk. Man, tulikuwa nalipwa ati tulipwe 10K a month.
Mtu nane.
Mtu hiyo time hata tuko nane, tuko 10.
Hata mmekula tao tao.
Kila mtu tao yake.
Tao tao, na mkuje kila Friday mhype hiyo place.
Yeah.
Na mpewi food, mnapewa tu cocktail kila Friday.
Kila Friday.
Na kwambia manze, tukakataa, ikakuja ikaleta beef, ikaleta issues, ilibidi tuachane na hiyo contract.
That's crazy. Hata juu nilisikia kuna mtu alikuwa analipwa 10K afanye 4 videos.
Na we pia we na.
Sai this year afanye 10K afanye 4 videos na kampuni fulani. Najua tu hiyo kampuni ilisikia 10K.
But unajua pia, let me tell you something.
Ikasema sign up that.
It's not, I don't feel like it's the company's mistake, because I've also made that same mistake. Nikianza sasa solo career yangu, nikianza, there's a brand, sitaki kusema ni gani, but hiyo brand walikuja wakaniambia, "Bobby," na hiyo time unajua manze naishi solo, nategemea content creation kulipa rent, unaget? So mi ile pesa inakaa mnachukua, sina ati oh, mi pesa ni pesa. So si nimefanya deal ya kwanza, na deal ya kwanza ni mtu mwingine alisublet for the company, unaget? Hii ni mtu mwingine tu ali sublet for the company, akanilipisha 15, akanipea 15K.
Okay.
Normally walikuwa napea content creators 10, mi tu nikateta nikapewa 15. So sasa hii kampuni ikakuja peke yake bila huyo msee. So akikam, mi nikasema, "Ah, acha nisikuwe mgreedy. Last time nichukua 15, wacha this time nichukue 20." Nikasema 20. O marketer akabambika, akasema, "Sawa, anza tashoot kesho." Hey, nikaona umekubali haraka juu ni best yangu. Nikamwita kando, nikamwambia, "Tuniambie tu ukweli, kwani mlikuwa mmeniwekea budget ya?" Kaniambia, "Bobby, tulikuwa tumekuwekea budget ya so 150
Okay. So kukaendaje?
per video."
Ikabidi tumefanya mbao.
Ah, nikamlilia nipe chwani tu, nikamwambia, "Basi hata bado hujatuma hiyo, sema hata chwani basi." Yeah, being her, akasema, "Sawa, chukua hiyo 50."
Na basi ndio hiyo ndio kitu pia wasa wanafaa kuna like at some point kuna time lazima uta nini tu kwa matop, kuna makosa lazima utapiga ndio ubounce kwa ni.
So na si mistake ya nini, unajua kila mse ako hungry, na pia hizo brands zinaona, ah, umse 10K, ah, si ati
Yeah.
Pe.
mpe wewe, si ndio umesema utafanya 10K for your four videos? Yes, unaona hiyo ni yako. Mi najua hata wasenyame, yani hiyo kitu nimeisikia mara mob, but pia huwezi front brand, because remember agency wanataka kuget the most for the least, unaona?
Yeah. Yeah.
So au pia akiandika reports zao atasema, "Hey, tulitumia hii do," na hiyo ni makofi kwao. So we kama content creator unafaa tu jue worth yako.
Na saa wewe so kwa maybe kwa instance kama hiyo ya do una feel like so mtu mwenye angekuchanuanga mapema ni ule jamaa alikupatianga 15 akwambia ni aje nimesublet nimekupea 15 lakini siku moja ukiitwa huko ujue hii ndio domi.
Na hapo ndo naambiaga wasee, hata kwa rate card unaweza tumia mtu rate card sahi na bado atadhani yeye inatumika next month.
Na pia nilishikanisha, I think month, make sure unaichange.
Ndio maana sasa kwa rate card unafaa kuandika hapo.
Unaweza discuss rate card yako?
Ama ina depend, ina vary na client na job?
Yeah. You vary na client. Na pia unajua kuna time zingine musema uliza client budget yako
Budget yake.
Ni ngapi?
ni nini.
Actually, that should be the first question.
Yeah.
Yeah, because hata mi kuna msee mwenye alikuwa ananilipa 3 times what ilikuwa iko kwa rate card. So unaona ningepeana rate card angechukua hiyo
Okay.
Angekuwa.
price ya rate card haraka sana.
Rate. Okay, sasa tuseme the least unaweza fanya sasa reel moja ni ngapi?
Sahi.
Okay, ukitaka kujua utakudm. So yeah, so juu una feel so hivyo ndio inafaa kuwa ina work ideally.
Thank you, thank you, thank you.
Like una jump from, alafu pia kuna hiyo vako ya wase wadai kuchanuana ile ya, so unaniacha, so niko na, but big shout out to Samiro by the way. Yeah, ni mse ukimcall umwambie, "Niaje buda, kuna kitu nataka kuna navigate hapo hivi," huwa anakuokolea.
Atakwambia.
Anaweza kuambia, unlike unaona kuna feeling kuna wase wengine inakuanga very tricky. Mse unajua anaweza call Bobby nimwambie, "Niaje Bobby, na uliwork na majamaa hivyo, nasaidia rate card yako yenye uliworking nao nione vile naweza navigate mimi nikitaka kubonga nao." So na watu wengine huwa wana feel ni hard ama wana feel acha basi ni work nao or something like that.
True.
So of course bado kuna hiyo selfishness. Alafu pia kuna kwa creation pia, especially side yenyu naona kuna regrouping, as in kuna regrouping, kuna vile najua Bobby akiwa pale najua mtu next mwenye anaenda hapo ni nani. So like most probably haita kufikia wewe mwenye ni maybe deserving kuwork na client, maybe kama huyo
I think kitu tu ya mwisho kusema as a creator is build tu niche yako. The rest usifocus nayo.
nayo. Yeah.
Una get like the politics to it, yes kuna politics. Yes kuna a lot of behind the scenes that zoo happen. Unajua? Yes kuna vitu mob sana. Kuna wase wenye upata job zingine na wase ushanga, uliwaiaje hii job? Hii job haikukai.
Yeah.
And unaona hata mi kuna job nilichukua honestly and nikakaa nikajiambia enyewe nimechukua tu hii job juu ya do, usi mimi.
Yeah.
Unaona? So also be true to yourself. Learn vitu zenye uko comfortable nayo na learn vitu zenye uko comfortable nayo.
Nayo.
Usikuwe mtu mwenye umeweka do mbele, because ukiweka do mbele then hauna kitu una stand for.
But at times unaweza kuwa pali pabaya, ibidi umeweka do mbele dakika kidogo tu.
Kuna time mi nakwambia huwezi kataa. Kuna sata watakuja ni offer 10K. Sina hiyo 10K, hiyo time ndachukua hiyo 10K. Ina depend tu pia na venye utanipata. Unaona? But ina depend because mu angalia hii 10K naweza create video noma na hii 10K, na mtu mwingine ataona hiyo video na niuze hiyo 10K video tu mtu mwenye ataichukua na so.
Okay.
Unaona? So lazima pia ukwe tu smart na venye una navigate.
So na work solo ama uko na maybe mtu mwenye anakusupport, like mna work na za team, unamwambia, "Msee, utakuja unishoot."
Niko na mtu na wakaza team. Normally si ndo nimekwambia mi team yangu nakwanga tu mimi na mtu mwingine mmoja. Mi na videographer. Alafu mi ndo mu edit. Una get?
Oh.
So unakwanga mi na videographer, na videographer wangu ndo alikuwa na shoot bado East Meets West. So
Juu Bobby amekuwa kiedit, tumeanza kumuita sijui 6 months ago. Cheki, so na edit throughout the weekend. So niko na kitu nafaa kuwa na shoot. Ati okay, hii bado itaweza. Niko like
Sikia venye nyinyi ndo mmekawia. Nyinyi ndo mmekawia. Mimi ndo mmenipea date juzi, jana.
Lakini hiyo ilikuwa
Guy.
Na nikakaa mtu, si ati nilikuwa na shughuli.
short notice. Yeah, so tukimalizia pia, wewe ni mtoi solo?
Mi ni last born, niko na masista wawili wakubwa.
Well, last born. Unaona kuna tabu. Well, last born.
Mi ni mhumble.
Well, ni mhumble.
Ndo manake.
Okay, but unaweza sema kwa journey yako ya content creation, of course na place huko na vile so unaenda kifilm. Una feel aje wazazi wako impact wamecheza hapo hivyo?
In the beginning hawaku understand, but I feel like wanaona.
Of course, sasa
Man, nashukuru juu mi kasi musema ka pia si maombi za madhangu singekuwa hapa. Unaget? Kasi budangu alicheza ball Harambee Stars.
Na kwani waulize, kwani mabuda zenyu waombangi?
Unaget?
Juu kila mtu anasema tu maombi ya mama yake.
Kila mtu anajua madhake manze.
Okay.
No, they make it verbal. They
Yeah, like
I know, naelewa.
say
Unataka kunipiga.
so I feel like mi nimekam kwa place yenye nimetoka familia yenye madhangu ameinstill God ndani yangu, na pia kuna budangu mwenye mse nimeona akicheza hadi AFCON. Si kuona but alicheza AFCON.
Alikuwa anaitwa?
Unaget? Alikuwa anaitwa Peter Sowor. So budangu alichezea Harambee Stars na alicheza Uarabuni, Oman. So unaona kuna hiyo aspect ya greatness. So ukicombine hizo vitu mbili ya I think hiyo kujiaminia na kujitambua nimetoa kutoka budangu, alafu madhangu nimetoa hiyo aspect ya God.
Alafu pia tu vako pia si kukuwa na maybe si as in wale wazee wa kitambo kitambo pia ni fiti, as in Hafai kuwa na approve. Unajua ukitaka kufanya kitu alafu inakuwa tu approved hivyo, then hauifanyi na umf fulani unafaa kuwa unaisukuma. Ni kama ungewambia ni aje ati nataka kufanya vitu za YouTube, akwambie sawa, hata unataka nini, kamera?
Ai.
Unaget kwambia tu, "Eh, wewe sasa fanya hivi." So vile hiyo direction umeenda.
Mi nilipewa 3 months, nikaambiwa hii YouTube isiposhika na 3 months utoke kwa nyumba yangu.
So ulikuwa na call kila saa mbio mbio atokee shoot.
Mambo ya God tu. Unajua kuna vitu zingine ukishajua ni kwa roho yako huwezi stuka.
Okay.
Si mi nilidu tu na ikashi. Hata ikutaka hiyo 3 months, 2 months in tulikuwa tushavuma.
Sasa ndio humble boy. Sasa humility imemtoka.
Ni ukweli tu nasema narudishia Mungu shukrani.
Okay, ukweli. Kweli kweli. Okay, so parting shot yako?
Parting shot yangu ni as a creative, make sure una take care of mind yako because ofisi yako ni akili yako.
Ni akili yako.
Una get, make sure, I won't lie to you, mi nimekuwa na moments zangu zenye imeget dark, imeget really dark, siwezi kudanganya. And ni journey yenye most times mse utembea solo, unaona, at times auelewi. So make sure, tafadhali tafadhali, safeguard mind yako, juu ndo ofisi yako, make sure iko on point, usiache mtu yoyote amess na peace of mind yako.
Kwa fiti.
Number two, make sure we ni mdifferent, usidu kitu kila mse anadu, usijump on trends. Unajua, fanya kitu yenye ni wewe, kuwa mse authentic. Hii game kusucceed lazima ukuwe mse authentic.
Authenticity lazima ikuwe.
Authenticity ni kila kitu, unaona.
Yeah.
Hizi podcast zote, the moment unaona tu kila mse anakuwa authentic, inabamba, unaona.
Ah.
So be authentic. Na ya mwisho ni consistency. Unajua ndo survive hii game lazima ukuwe consistent. Ukiambia watu unapea video every week, every week wapee video, hakuna chat ye wiki 2, jua sa ataanza kuboeka na nyinyi, mtaka hivi chini mseme. Na hii time kwanza hii game ni hard because hata one video a week ni bare minimum.
Bye bye. Bye, okay.
Kauko YouTube, one video a week, I'm sorry to say, ni bare minimum. Una get, like, cause kumbuka kuna wase wenye daily daily daily, shaharibu algorithm. Unaona, wakupost daily walisha kama wakaribu algorithm. So make sure tuko na hiyo consistency, na mambo yako itajipa tu.
Juu utaienda pod ingine sasa, sijui utaipata hiyo swali ya mwisho ni wewe unahandleaje like wasee mligrow nao na like umewa outgrow, ama like utajuaje sana kina nani nafaa kuwa na kuwa nao? Yes, tuligrow na nyinyi, but kuna hiyo ile maybe inaonekana ni kama kuringa or something. Wewe si ni kitu of course umepitia.
Manze, kuna friendship zingine hata to this day siwezi iongelelea, but kuna friendship zingine zimeniingisha in a mess because nilikuwa na try kukuwa a good friend, but in the end mi nimejimess. Unaget, nimejingisha kwa shimo kisa na maana na try kuwa a good friend. Na unajua mtu mwenye nakuwa a good friend too, ye ako na mattress ye vitu ziki
Okay, in what sense? Kumsafishia ama kufanya nini? Amefanya nini? Unajaribu
nilidu kitu, let me just put it this way, nilidu kitu na nilidu juu we ni best yangu, unaget, but hiyo kitu nilidu,
Okay. I sit right na mimi.
Si mzuri
like kama tungekuwa maboy singeifanya, ka ungeniita singeifanya, unaget, singekaa hapo kama si we si beste yangu, unaget.
Okay.
But tu juu ya kukuwa msempoa hivyo, kwa mtu mhumble, nilidu later on, sitaki kuisema, ndaisema off camera ndawambia, but nilidu kitu ya ufala, kuna mali nimemess up tu.
So atatuambia hiyo, atatuambia ule msanii, utatuambia vitu nyingi.
Yeah.
Yeah, but ni fiti that umeona hizi vitu zikievolve, imekuwa fiti, unajua disadvantage na advantage ya kuwa ahead of your time na pia kufanya tu vitu within time. Pia alafu kuavoid pia kujump on trends and stuff. So in short, wewe umekuwa unique in your own way, just like any other person mwenye pia anajaribu kuwa maybe unique themselves, ndio? So that's a good one. So thank you so much for coming through. So umesema ni pod ya mwisho unakuja, but kwa hivyo tukikuita ukirudia, that means bado umekuja tu kwa hii pod ya mwisho.
Aya, nimekam kwa hii pod.
So hujaenda kwa pod ingine.
Hizo zenye nimekam before naweza enda, but I feel like nimemalizana. Hii ndo yangu ya lala salama.
Yeah,
Hii lakini box to box narudi.
Yeah, okay.
Yeah, ball. Hapo unajua mi ni part of that podcast. So but as a guest, I feel like hii ni yangu ya last.
Acha aha. What's that? Unafanya nini huko? Yaani unaenda unaongelea ball, Bobby? Unajua kupepeta?
Mi ni mtu wa Man U. Nani?
Wewe.
Nani?
Hata siku moja ndo atumie video za Bobby mguu mbili za left. Akipiga
Unaweza ongea hivyo tukiwa tough kwanza machobo ukiingishwa.
wa
Hizo video ziko. Uzuri tuko na hizo videos.
jamaa kwa la evidence.
VAR.
VAR.
Unataka tuzitoe?
But anyway, so thank you so much for coming through episode 35 of the Banter Box. Manze, success on your journey na kwa kila kitu unado.
Shukran.
Thank you for also coming through.
asante sana.
Short Notice kweli. Ile ilikuwa short notice kweli. So thank you so much. See you guys on the next episode. Watch us on the Good Company channel. Of course, IG, Twitter, TikTok, The Banter Box, but of course YouTube tuko Good Company channel. So tukimalizanga tuna shout. Tunasemanga episode 35, this is the Banter Box.
Okay.
More energy, more power, pressure.
More energy. Ndo ikae ni kama hata
So mi na shout wapi?
Hapa,
Kwa mic tu.
Ah, nasema na shout part gani?
Zote.
This is the Banter Box.
Banter
Oh, sawa.
Kwani wewe ulikuwa na shoutingi kwa ile group yenu?
Ah, sawa.
Ama tulete Sami akusaidia, sawa?
Ah.
So episode 35, this is the
Banter Box.